Edwin, ndio fanya nini huko? Eh? Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kufanya nini huko? Nijibu basi. Hiyo nondo unapeleka wapi?
Unajua nini engineer? Huku niliona kuna matatizo kidogo ya zege, kwa hiyo nikaona si vyema sana nichukue nikafunge zege pale.
Matatizo gani?
Sio huku. Ama sio hii. Nimekosea, ilikuwa ni ule mrunda pale.
Kuna matatizo gani huko? Hadi useme kuna matatizo.
Ilikuwa ni huu mrunda hapa.
Eh? Ah, na huo mrundo unapeleka wapi?
Huu mrunda. Si yule fundi pale juu yule pale mimi nataka
Fundi wapi au unataka kuleta wizi hapa eh? Unaleta masiara na mali zangu?
Ah, hapana engineer.
Ulikuwa unaiba?
Ah, mimi siwezi iba, mimi siibi hata kwa nia mbaya.
Ulikuwa unaiba kwa nini?
Mimi siibi hata kwa nia mbaya engineer. Mimi naiba kwa faida yetu sisi sote.
Kwa faida ya nani?
Ya kwetu mimi na wewe engineer.
Ah, mimi nitafaidika nini? Eh? Yaani wewe unaiba, kwa nini unaiba?
Ah, engineer, ukiangalia maisha magumu, hapo isitoshe mimi nalipwa mshahara kidogo. Kwa hiyo nikawa nachukua ile nondo pale niende akata nikakizi familia. Mimi nina mke mmoja na watoto watatu. Wote wananitegemea. Isitoshe mtoto wangu wa kwanza ni mzazi.
Sasa mshahara kama ni mdogo, kwa nini usiseme ukaongeza kuliko ukaiba? Unajua nondo bei yake shilingi ngapi?
Ah, lakini engineer, tusameane, mimi binadamu mwenzio. Umeona? Isitoshe mimi ni kama wewe mwanaume mwenzangu. Tuna uwezo tukakaa chini, tukayazungumza, tuyaweke mambo sawa. Kwa nini tufikie hatua kubwa engineer?
Tutazungumza nini wakati nimekuta umeiba?
Ah, yaani mimi, yaani ulichokijua, ngoja mimi nikueleze.
Eh? Eh, hebu njoo hapa hivi. Njoo hapa. Hebu tuende huko kwanza. Haiwezekani.
Lakini mimi nilikuwa naimba kwa nia nzuri engineer, kwa nia nzuri.
Sawa, ulikuwa unaiba kwa nia nzuri, lakini huwezi ukaiba huo muda. Hebu tembea tuondoke.
Lakini sio kwa faida yangu.
Ni kwa faida nani?
Ya wote.